أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Assalamu alaikum Shekhe, naomba kuuliza ni yapi masharti ya kumsengenya mtu? Mama Najma wa Msuka Kichakapumu, karibu sana Shekhe.
Kumsengenya mtu aslan ni jambo ambalo limekatazwa. Ghiba, wanaita ghiba katika sheria ya Kiislamu, makatazo mengi yamekuja, wala taghtabu, wala msisengenyane.
Sahihi.
Lakini sasa swali lake huyu halieleweki, huwezi kusema masharti ya kusengenya, labda useme masharti au mambo gani yakifanyika itakuwa yameruhusu mtu kumsengenya mwenziwe, labda hivyo. Je, kusengenya ni haramu moja kwa moja au kuna maeneo yaliyoruhusiwa? Waonaje hili swali lingekuja katika lugha?
Ndio. Hapo ndio hapo inaeleweka.
Lakini sasa masharti ya kusengenya, unaona, masharti ya kunywa pombe, unaona.
Haifai. Ndio. Baa fulani usinywe
Unaona, hapa tutengeneze swali tupate ili ndugu zetu wapate faida, kwamba je, kusengenya ni haramu moja kwa moja au kuna maeneo ambayo ameruhusiwa mtu kumsengenya mwenziwe?
Ndio sahihi. Ndio.
Jawabu ndiyo, kuna maeneo ambayo mtu ameruhusiwa kumsengenya ndugu yake.
Ndio. Sahihi.
Maeneo gani hayo? Wanasema fi halati tadhallum, umedhulumiwa Nassor na jirani yako, inabidi uende kwa kadhi, hakimu ambaye unahisi kwamba huyu kwa kupeleka maneno haya nitapata.
Ndio. Kashtaki.
Kwa hiyo wamuelezea habari yule mtu hakimu, ambapo wewe unakuwa unamsema ghiba hiyo, hayupo, ndio inaitwa ghiba.
Haki hayupo. Sahihi.
Kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Kwa hiyo hali namna hii ikijitokeza, ruksa kwa sheria ya Kiislamu, si tatizo.
Sahihi. Ndio.
Halafu hali nyingine wanasema al-isti'ana ala taghyir al-munkar, kumtaka mtu akusaidie kukuondolea munkari unaofanywa na jirani yako au jamaa yako mwingine.
Ndio.
Kakushinda, huna njia, anazidi kukudhulumu, anakuonea, anakufanyia dhulma, ana minkarati anaifanya. Sasa uenda mtafuta mtu mwingine ambaye anamudu yeye akusaidie.
Aje akusaidie.
Sasa ukifika kule, yule bwana kakazana mle ndani, anavuta maunga, kila nikimwambia avuta masigara, kila nikimwambia miziki bwana, si wamsema hivyo kwa ubaya, inaitwa ghiba hiyo, lakini hii imeruhusiwa katika kuondoa nini?
Sahihi. Sahihi. Tayeb. Okay.
Munkari. Haya, jambo la tatu, al-istifta. Istifta nini? Kama vile mtu kutupigia simu hapa, unaona? Bahati hii ni sasa sikusengenya, maanake kwenye redio watu wote wasikia. Lakini sisi kama shekhe mara nyingine nakuja, mfano mwana mama, mimi mume wangu kanifanyia hivi, anafanya mambo ya aibu mengine, sasa nifanyeje katika hali kama hii?
Ni kweli.
Unaona, atafuta hukumu ya kisheria, nifanyeje?
Sahihi.
Imeruhusiwa hali kama hii. Amsema kwa ubaya mumewe, kusengenya, ambapo yeye hangefurahi.
Ndio. Sahihi.
Lakini sasa je, katika hali hii nifanyeje shekhe? Au kadhi nifanyeje? Au shekhe hasa, maana istifta inatokana na mashekhe wenye wanachuoni.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo hii haina tatizo. Halafu jambo jingine ni tahdhiru almuslimina min sharrihi, kuwahadharisha Waislamu juu ya shari ya mtu fulani, jambazi, tapeli, na ana tabia na kuandamaandama, ndugu yangu Nassor, na kuhadharisha jamaa tapeli kweli kweli, si mchezo, kamfanyia huyu fulani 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 fulani.
Tayeb. Mwepuke.
Je, yeye akisikia atafurahi?
Hafurahi.
Ni ghiba hiyo, imeruhusiwa. Ili nini? Kuwaepusha Waislamu na nadhara lambalo au shari ambayo inaweza kusababishwa.
Kutahadharisha. Ndio.
Jingine ni an yakuna mujahiran binafsihi, unaona, bifiskihi wa bid'atihi, Awe ni mtu anadhihirisha uovu wake hadharani na mabidaa yake hadharani. Kwa hiyo sasa kwenda kumsema jamani, yule mtu angalieni anafanya hivi, atawaleteni madhara hivi hivi, jihadharini naye, mfano hivi hivi hivi, jamaa hii yule anayasema yote bidaa tupu zile, uovu mtupu ule anaofanya.
Ndio.
Si wamsengenya, akiwepo hatofurahi, lakini wanusuru umma wa Kiislamu.
Sahihi. Sahihi.
Jingine la mwisho, at-taarifu. Ikiwa mfano utakumtambulisha mtu, huwa mara nyingi tuna tabia sisi, hata kama wewe umezaliwa mfano ni chongo, kuitwa chongo waona sio. Sasa ngoja, pa mfano mimi nataka kumtambulisha mtu, kuna manasoro watatu wanawajua. Sasa mimi sijajua ubini wa Nassor Shabani. Nasoro bana, umjui Nasoro? Nasoro gani bana? Si yule, si yule, si mwizi ni sifa ambayo si kimaumbile.
Yule mwizi yule.
Unaona? Si yule chongo bana, si yule langra, si yule kiziwi, si yule kipofu. Hiyo nasema si tatizo,
Ili watu wamjue.
wamjue katika namna ya kumtambulisha. Kwa hiyo hizi ndio hali ambazo mwenzetu alitaka kuzijua, nafikiri hivyo.
Sahihi. Bila shaka amezikusudia.
Naam, bila tofauti.
Haya, asante sana. Katika swali letu la 12 anasema shekhe, swali langu la leo nauliza hivi. Anasema kusengenya haifai. Je, nikiwa mimi na mimi ba mwenzangu na mwenzangu tumesengenyana, tutakwenda kulipana siku ya Kiyama? Bila shaka ni hii, lakini nimekuja katika mfumo mwingine. Karibu sana.
Mtalipana kwa sababu umemsengenya, umemdhulumu,
Sahihi.
hasa pengine umemsema jambo ambalo hanalo.
Ndio.
Unaona? Tofauti na hawa, sio kusengenya kwa ujumla, hawa tuliowataja.
Ambao ndio.
Umemsengenya ambapo mahala hapastahiki, inakuwa umemvunjia heshima yake, umemdhulumu.
Sahihi. Ndio. Sahihi.
Na huko siku ya Kiyama ni kwamba hakuna kulipana pesa.
Ndio.
Kwa mfano umemdhulumu mwenzio mali, heshima yake, hakuna kulipana pesa huko.
Sahihi.
Unaona?
Ndio.
Huko kuna kulipana mawili. Wewe umemdhulumu mwenzio, basi thawabu zako ulizokuwa katika matendo yako mema apewa mwenzio yule ule mdhulumu.
Ndio.
Unaona? Imekwenda huna thawabu za kumpa, madhambi yake yule bwana wasambikwa nayo wewe.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa kama nyote mmedhulumiana, itategemea ni nani kamzidi mwenziwe ndo atashinda.
Ndio. Kama mtageuza geuza kuna huko.
Kila mmoja apewa, mwisho aonekana wewe huna kitu, kwa sababu ulisengenya sana wewe kuliko mwenzio.
Ndio. Ndio.
Nafikiri hilo ndio jawabu ambalo tumekusudia.
Asante sana. Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى